Pale Manuel. Poa.
Dickson Mhilu, ulikuwa ni mchezo aina gani kwenu?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kwanza mchezo salama na kumaliza salama. Pili, mchezo ulikuwa mzuri. Ingawa wenzetu walitengeneza nafasi wameweza kutumia, sisi tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia.
Diki, ukiangalia Simba kipindi cha kwanza walikuwa kuwa bora sana kwenu. Mlikosea wapi na kipindi cha pili mpaka mkaenda kurecover mnaonekana hamkuruhusu bao lolote katika ukuta wenu?
Kipindi cha kwanza nahisi wao walikuja kupambana ili kupata matokeo, ndio maana walikuja kwa nguvu kubwa. Sasa hilo tulikuwa hatujalijua, tulikuwa kama kuna kitu kilipungua, ndio maana ikawa vile.
Dickson Mhilu, ukitazama katika kikosi cha Simba kwenye eneo la ushambuliaji, wewe ulikuwa ni katika defense. Kwenye eneo la ushambuliaji, mchezaji gani ambaye siku ya leo alikuwa anakusumbua sana kwenye eneo lako?
Leo Boko
John Bocco.
Kidogo alikuwa ananisumbua
Ukitazama watu wengi walikuwa wanambeza Bocco. Leo alikuwa na madhara gani kwako?
Kwa sababu yule ana nguvu. Ana nguvu afu anakimbia sana kwenye kila kitu kinawezekana, nafasi bado ipo.
Shukrani sana Diki.
Asante.
Diki, mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Simba mliweza kushinda mkiwa nyumbani. Nini ambacho kimetokea mpaka mkashindwa leo?
Ndo mchezo. Kila mtu anakuja kutafuta pointi tatu. Wenzetu wao wameweza kuzipata. Kwa hiyo mchezo huu tofauti na ule. Ule ulishapita, huu mchezo mwingine.
Simba umekuwa bora wapi mpaka leo mmeshindwa kwa kujua udhaifu wao tofauti na mchezo ule wa kwanza?
Leo ni timu nzima, leo wamepambana. Leo wamekuja kupambana na kweli wamepata matokeo. Mungu amewasaidia, wamepata matokeo.
Unaiona wapi Simba ambayo inagombania ubingwa yeye na Young Africans kwenye renki za ubingwa? Unaiona kweli ikiweza kuperform na kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa wake?
Nafasi bado ipo. Nafasi bado.
Mzee wa Mikito Nunu.